Tunajifunza Roho Mtakatifu na Mkristo, Roho Mtakatifu na mwamini, Roho Mtakatifu na kanisa, na Roho Mtakatifu na wewe. Wakati Yesu alipofufuka, baada ya kufa kwake na kufufuka kwake, maandiko yanasema aliwatokea wanafunzi wake kwa siku 40. Na alipokuwa akiwatokea kwa siku 40, na Biblia inasema, inaanza kutuonyesha siku moja Yesu akaenda nao katika mlima wa Mizeituni. Alipoenda nao katika mlima wa Mizeituni, wakati Yesu anaanza kuwaaga, na ndani ya mioyo yao wakawa wanajisikia huzuni. Yesu anawaambia, yafaa mimi niondoke, halafu aje huyo msaidizi. Lakini akawaambia, nawaleteeni ahadi ya Baba yangu, nawaleteeni ahadi ya Baba yangu, nawaleteeni. Haleluya, haleluya. Anazungumza naye ile Yohana 14 na ule mstari wa 16, wa 16 hadi 18. Anaanza kuzungumza nao, anawaambia ya kwamba nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Sasa lazima tujue kabla ya Yesu, Mungu alishakwisha kuandaa yale maisha ambayo ungeweza kuishi baadaye. Mpango wa Mungu ni wewe kuishi kwa viwango sawasawa na kusudi la Mungu. Hatupo tu kuyaishi maisha, lakini tupo kuishi sawasawa na kusudi la Mungu alilotuitia. Tupo kuishi sawasawa na mpango wa Mungu na kusudi la Mungu ambalo Mungu ametuita kwao. Haleluya. Sasa lazima tujue ya kwamba hatuko peke yetu. Wewe hauko peke yako. Na ndio maana Yesu baada ya kutuita akatusamehe dhambi, akatufutia deni, akafuta hatia kwenye maisha yetu. Anachokifanya kwenye maisha yetu Mungu ni kuiachilia nguvu ije juu yetu. Haleluya. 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 Kwa tunaanza kuangalia Roho Mtakatifu na vipawa vya Roho Mtakatifu. Cha kwanza, Roho Mtakatifu ni zawadi ya Mungu kwa kila muamini. Ni zawadi. Anasema nitawapeni zawadi. Mbingu zikachagua zawadi ya kutupa Roho Mtakatifu aishi na sisi, akae na sisi. Hiyo ndio zawadi kubwa kwenye maisha yetu ambayo Mungu anatupatia kila wakati. Lakini cha pili, Roho Mtakatifu huja kuishi ndani ya mwamini akiwapa maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho tunapewa na Roho Mtakatifu. Anapokuja ndani yetu, anaanza kutengeneza sisi kuwa watu wa roho. Anatuumba, tunaumbika, tunatengenezeka, tunafanywa, tunabadilishwa, tunageuzwa maisha yetu. Je, ungependa Roho Mtakatifu ageuze maisha yako? Ungependa Roho Mtakatifu ageuze maisha yako? Ni nzuri sana huyu Roho Mtakatifu akiwa na nafasi ndani, halafu akapata nafasi kubwa kwenye maisha yako ya kuyageuza maisha ulio nayo. Na ni lazima yabadilike, yageuzwe. Mpe nafasi ayabadilishe maisha yako. Mpe nafasi ayageuze. Haleluya. Haleluya. Huyu Roho Mtakatifu anakuja kuishi ndani. Anakuja kuishi ndani yetu. Kwa kuwa Bwana, kwa sababu tumemkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Lakini ahadi hii kwa ajili yetu wote, haijawahi kumbagua mtu yoyote. Mungu hajatubagua. Mungu hajakubagua wewe. Haleluya. Mungu hajakubagua wewe. Mungu hajakubagua. Haleluya.
Anasema nitamwomba Baba atawapa msaidizi, manake ili akae na sisi milele. Huyu Roho Mtakatifu anakaa na wewe milele, sio wa muda, sio wa kunena kanisani halafu tukitoka nje sisi ni watu wengine. Roho Mtakatifu anapokuja kwetu analeta mabadiliko ya maisha yetu yote. Anakuletea mabadiliko ya maisha yako yote kuanzia tu pale ambapo ulipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anakuletea mabadiliko ya maisha yako yote. Anakupa umilele, yale maisha ya milele anakupa kuanza kuyaishi leo. Yale maisha ya milele anakupa kuanza kuyaishi sasa hivi. Yale maisha ya milele anakupa kuanza kuyaona leo. Unaanza kuona kuna umilele ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Halafu anasema Roho Mtakatifu ni ahadi, ni kwa ajili yetu wote. Sasa tuziangalie kazi za Roho Mtakatifu. Tumekuwepo kuzishughulikia kila wakati. Kazi yake anapokuja kukaa ndani yetu, kazi yake anakuhudumia kibinafsi. Kuna huduma ya Roho Mtakatifu ndani. Sijui nisemeje, lakini acha niseme kuna huduma ya Roho Mtakatifu ambayo huwa inafanyika ndani ya mtu aliye na Roho Mtakatifu. Kwa nini kuna huduma? Anaanza kukuhudumia kwanza, anaanza kukuhudumia ndani, mle ndani, kila mmoja mmoja anapata hiyo huduma ya kuhudumiwa na Roho Mtakatifu. Unapata usaidizi wa kuandaa. Roho Mtakatifu huwa anatuhudumia ndani. Unaanza kusikia ndani yako kuna kazi zinaendelea, kuna maisha yanabadilishwa, kuna tabia zinaondoka, kuna hasira zinaondoka. Kama ulikuwa ni mtu mwepesi wa kusema, Roho Mtakatifu anakupa zaidi kunyamaza. Anasema sheria ya Bwana ni kamilifu, halafu mtia mjinga hekima. Hata yule mjinga aliyekuwa anaonekana kama mjinga, Roho Mtakatifu anapokuja ndani yake anakupatia hekima ndani. Haleluya! Hii ni kazi za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Lakini anashuhudia ndani yetu ule uhusiano wetu na Mungu, anashuhuda. Unashuhudiwa ndani, uhusiano wako na Mungu uko sawa au hauko sawa. Anashuhudia ndani yetu uhusiano wetu na Baba. Uhusiano wako na Mungu, anayekushuhudia uhusiano huo yuko ndani, yuko karibu na wewe, anakushuhudia ule uhusiano wa wewe na yeye, ya kwamba uhusiano wako uko sawa au bado haujakaa vizuri. Roho Mtakatifu anakupatia hiyo neno ya kuanza kutambua, ya kuanza kuelewa ya kwamba wewe na Mungu mmeunganishwa pamoja. Umekuwa mtoto, umekuwa mshirika wa hiyo tabia ya uungu, umekuwa mwana. Hapo zamani haukujulikana, lakini sasa baada ya kuokoka tu sisi tunaanza kujulikana. Ulimwengu wa roho unakujua, Mungu anakujua. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaanza kushuhudia ndani yetu. Ni mangapi ambayo Mungu amesema na wewe? Mangapi Roho Mtakatifu ameshuhudia ndani yako? Anasema atashuhudia mambo matatu katika ulimwengu: kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi ni kwa sababu hawajamwamini Yesu Kristo.
Na kama ungemwamini Yesu, ile damu yake iliyomwagika pale msalabani ingefuta dhambi. Kwa habari ya haki, kwa sababu yeye anakwenda kwa Baba yake. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu ameshakwisha kufungwa, ameshakwisha kuhukumiwa. Haleluya! Sasa mambo haya yote yanatuhusu kwenye maisha yetu, kwamba ama tuamue kutembea na huyu Roho Mtakatifu, kanisa la Bwana, lazima kila Mkristo ajue Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwenye maisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unapokuwa moyo wako Roho Mtakatifu unaamua kutembea naye, changamoto zipo. Changamoto kubwa tulionayo, tunasikia lakini bado hatujajua kutofautisha mawazo ya moyo na Roho Mtakatifu. Haujajua kutofautisha mawazo ya moyo wako na huyu Roho Mtakatifu. Kuna wakati mwingine umefanya mambo kwa sababu ya mawazo ya moyo. Ndio maana anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kuna mawazo ya moyo wako umeyachukua, unaanza kuyatumia kama maisha ya kiroho, na moyo huo unazungumza, lakini Roho Mtakatifu anazungumza. Ni kuonyesha tofauti mbili za moyo wako na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu siku zote atakuhimiza kumcha Mungu. Roho Mtakatifu siku zote atakuhimiza bidii ya maombi, bidii ya kujitoa kwa Mungu. Roho Mtakatifu siku zote atakusemesha kila wakati katika mambo ya Mungu, lakini moyo wako siku zote utakusemesha mambo ambayo yanakuzunguka maisha yako yote. Ni mambo gani yanayokuzunguka? Yale yanayokuzunguka siku zote, hayo ndiyo yanaweza kusababisha ukaipoteza sauti ya Roho Mtakatifu. Kazi, maisha yako na vitu vingine. Moyo wako umekamatwa na shetani. Siku zote atautumia moyo, hawezi kumtumia Roho Mtakatifu. Shetani siku zote atautumia moyo wako, atajaribu kutumia moyo wako kila wakati. Anakuambia si umechoka, si uko busy, anakuambia ungepumzika, anakuambia leo si unge, yani nakwambia hivi, yani mtu kizazi hiki Simba na Yanga zikiwa zinacheza saa 8 watu hawawezi kulala, watasubiri. Lakini kwenye maombi saa 2 mpaka saa 4 atakwambia nimechoka. Hivi umemsikiliza Mungu au umemsikiliza Roho Mtakatifu huyu? Jamani, naye ni Roho Mtakatifu huyu? Jamani, naye ni Roho Mtakatifu huyu? Roho Mtakatifu siku zote atakwambia mwanangu, omba. Kuna mambo Roho Mtakatifu anatamani awe karibu wako. Ukianza kupata huduma ya Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kuzuia, ana uwezo wa kuelekeza. Biblia inasema Paulo akazuia alipokuwa Pamfilia kule Galatia, akazuia kwamba asihubiri lile neno kule Pamfilia kule Galatia. Wakateremkia wapi? Wakateremkia wapi? Misia. Walipoteremkia Misia, Roho Mtakatifu akawaambia hapana, ile viwango vya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Namna gani viwango vyako unaweza kumsikiliza Roho Mtakatifu akiwa anazungumza na wewe? Tumeipoteza ile picha na sura. Haleluya. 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 Tunaweza kuwa tu ni Wakristo, lakini wakati huo tumepoteza kila kitu kwenye maisha yetu. Na Roho Mtakatifu anakutamani sana. Anatamani sana awe karibu na wewe, au anasema na wewe. Na toka siku yoyote ambapo moyo wako utaufungua, ndipo Roho Mtakatifu atajaa ndani yako, na hapo ndipo utakapoanza kumpenda Mungu. Utapenda vitu vya Mungu. Atakupa neema, atakufungulia ile neema ya kumpenda Mungu kuliko ambavyo wewe unajua kwenye maisha yako.